Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Na yeye amekuja hapa kushiriki uzinduzi wa albamu ya Barnaba. Tunategemea kusikia mengi kutoka kwake kwa sababu kutoka COSOTA yawezekana tukapata mawili matatu ambayo wasanii wakajifunza, lakini pia hata mashabiki wa hao wasanii wakayafahamu. Kwanza tungependa kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Doreen Anton Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa COSOTA.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo Barnaba anazindua albamu yake baada ya miaka 18 kwenye game. COSOTA mnajihusisha na usajili wa wasanii. Kwanza tujue Barnaba amesajiliwa?
Barnaba amesajiliwa siku nyingi sana.
Okay.
Yes, ni mdau wetu mkubwa.
Okay. Na mpaka sasa hivi takwimu ya wasanii ambao tayari wameshajisajili kwa sasa upande wa Bongo Flava inafikia asilimia ngapi?
Kwenye upande wa Bongo Flava ni kama asilimia 20 katika usajili wa wote kwa ujumla.
Kwa mwitikio bado.
Nilivyosema asilimia 20 kwa maana ya wote ambao wamesajiliwa, 20 ni Bongo Flava. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni wengi zaidi, kwa sababu usajili wetu sisi kuna watu wa muziki Bongo Flava, kuna Injili, kuna nyimbo za kila aina za dini na za Kiislamu. Kwa hiyo kwa upande wa Bongo Flava ndio kama hivyo.
Okay. Inapotokea msanii hajasajiliwa lakini kwenye mirabaha ambayo imeanza sasa hivi anataka kuipata kama COSOTA, kwanza mnatumia vigezo gani either kama atapata au hatapata, lakini pia anatakiwa afuate sheria gani ili aweze kufika COSOTA ajisajili?
Kwanza kabisa kwenye mgao ambao tumefanya mwezi wa kwanza mwaka huu tulitumia playlist ya kutoka kwenye vituo vya redio. Kwa kama nyimbo yako ilichezwa kwenye redio au kwenye TV, maana yake ni kwamba utastahili kupata. Kwa hiyo iwe umesajiliwa au hujasajiliwa, una haki ya kupata kwa sababu tayari utakuwepo kwenye ule mgao.
Okay.
Kwa hiyo mtu akifika pale anajisajili alafu anapewa mpunga.
Kwa mraba ufuatao tu watapata wale ambao wamesajiliwa au itakuwa kama mwanzo?
Nafikiri labda tusubiri wakati ukifika, ila nategemea itakuwa hivyo kwa sababu wote wana haki, iwe umesajiliwa hujasajiliwa, haki iko pale pale. Lakini sasa hivi pia sheria imebadilika kidogo na inaruhusu makundi, kwa maana ya makundi ya wadau wenyewe kuweza kuanza kukusanya yenyewe. Kwa hiyo tuko kwenye utaratibu wa kuandaa kanuni ili makampuni hayo yaweze kuanza kazi. Kwa hiyo baada ya kuanza kazi, COSOTA tutajivua kwenye hilo jukumu. Kwa hiyo wadau watajikusanyia na watajigawia wenyewe.
Okay. Hii inatokana na nini? Malalamiko yaliyokuwepo mwanzo ama ni utaratibu ambao mlikuwa mmeplani kwamba ikifika wakati fulani tutawaachia?
Ni utaratibu ambao ulikuwepo kwa karibu miaka 4 na hili lilitokea wakati serikali inapitia sheria mbalimbali kuweka mazingira mazuri ya kibiashara. Kwa sheria ya COSOTA ilikuwa ni kati ya sheria ambazo zimehusika kwenye kuboresha mazingira ya biashara. Kwa hiyo imetokea kwamba ni sasa sheria imebadilishwa, lakini pia na malalamiko yamekuwa ni mengi kwamba pengine hatukusanyi vya kutosha, pengine mgao hauko kwa haki. Kwa hiyo nafikiri pengine wadau wakifanya wenyewe tutawasaidia mpaka kufikia huko, lakini ni taratibu nyingi ambazo zimetumika mpaka kufikia hapo.
Kuna sheria gani ambayo wasanii wanaililia sana, bwana COSOTA mtulegezee?
Kwa sasa hivi nafikiri hakuna, kwa sababu kwenye upande wa usajili gharama zetu ni ndogo. Kwenye upande wa ukusanyaji wa mirabaha kama nilivyosema, tayari tutaanza kushirikiana nao katika ukusanyaji na ugawaji, lakini pia upande wa usuluhishi wa migogoro ni tunafanya bure. Kwa hiyo sidhani kama kwa upande wa COSOTA kuna malalamiko yoyote kwenye upande wa kulegezewa.
COSOTA wanajihusisha na kusuluhisha migogoro ya wasanii?
Kabisa, kwenye masuala ya kimiliki lakini.
Okay.
Yeah.
Kama hii ambayo sasa hivi inazungumziwa kwamba watu wakisajiliwa kwenye record label, mwisho wa siku wakiondoka inatokea maneno maneno kwamba mimi nilionewa, mimi na hivi, kwao wanatakiwa waje COSOTA au huwa wanakuja COSOTA.
Kuna malalamiko ya aina tofauti tofauti. Kuna mengine ambayo yanaangukia kwa wenzetu wa BASATA kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa sanaa. Sisi ikigusa tu haki miliki, yani haki ya kumiliki ile kazi, ndio sisi tunaingia.
Na kumekuwa kuna changamoto kwamba watu wengi wanasema mziki, wimbo unapotoka mwenye haki miliki kabisa ni producer, wakati wengine wanasema mwenye haki miliki ni msanii. Kwa COSOTA hii ikoje?
Unajua, haki miliki ni kitu fulani kikubwa sana. Kwa kukiongea unaweza kuona ni rahisi sana, lakini unapokuja kwenye utekelezaji ni kitu kikubwa. Kwa mfano, nyimbo inapotungwa inapitia hatua tofauti tofauti.
Kuna wakati msanii yule wa kwanza ndio anakuwa na umiliki, lakini kuna wakati inafika hatua na producer anakuwa na shares, yani anakuwa na asilimia fulani kwenye umiliki wa ile kazi. Lakini pia mwisho wa siku kuna mikataba ambayo pia inawaongoza hao watu wawili. Kuna kazi ambayo inaweza kamilikiwa 100% na msanii mwenyewe, kuna kazi inaweza kamilikiwa 50% kwa 50, kuna kazi inaweza kamilikiwa 100% na producer. Kwa hiyo inategemea mwisho wa siku mkataba umekaje, Makubaliano, lakini pia na kama hakuna makubaliano basi sheria inachukua utaratibu wake,
Makubaliano yao. Sheria ikoje pale ambapo msanii amefanya kazi na producer na hawakuwekeana makubaliano yoyote yale, alafu wakaja kulalamika kwamba bana, mimi huyu ananiibia wimbo wangu?
na kwamba hakulipa chochote, basi producer ana haki pia.
Yes. Ah, okay.
Yeah.
Wakilipa ni wa kwake.
Inategemea amelipa kwa utaratibu gani. Kwa sababu kwa mfano mwingine unaweza kukuta ameenda studio amelipia ile gharama ya kurekodiwa. Pale hajamaliza, kuna ile gharama ya umeme sijui na uendeshaji. Hiyo ni sehemu moja, lakini kuna ile ubunifu wa yule mbunifu umeulipia. Kama akiwa amelipia ameclear kila kitu, basi 1% itakuwa msanii.
Inawezekana hii ni elimu kubwa sana, hata mashabiki wamejifunza kwa siku ya leo. Tukapunguza zile kelele za kusema bana wanamuibia, wamemuonea, wamemfanyia nini, kumbe hatujui mambo mengi ambayo COSOTA mnayajua. Lakini pia mshawahi kaa na wasanii mkawapa elimu hii?
Tunakaa sana. Hata wiki iliyopita tumekaa na wadau kutoka mikoa tofauti tofauti. Tumekaa Mbeya, Mtwara, Arusha, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu kwa wadau.
Wasanii wakubwa mwitikio wao ni ukoje hasa katika hizi elimu ambazo mnakuwa mnazitoa?
Wakubwa kwenye vikao mara nyingi sio wahudhuriaji wazuri, lakini kwenye usimamizi wa kisheria wanafikiri wanafuatilia kwa asilimia kubwa.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kasi.
Na nikuache uendelee kuenjoy.
Asante na kushukuru.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.